Maana alimgusa Yakobo panapo uvungu wa paja katika mshipa wa kiuno.
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Na alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapovungwa paja lake. Yaani huyu malaika alitaitiwa sana. Ile vita, ule ugomvi, alishinda nani? Nani alishinda? Oh, Yakobo akamshinda nani jamani? Yakobo akamshinda nani? Nani alishindwa? Aliyeshindwa nani? Na aliyeshinda ni nani? Piga makofi Yakobo. Piga makofi kwa ajili ya Yakobo. Wote hura baba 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 baba. Inawezekana. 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 Pandisha viwango, ushindane nao mpaka waachie baraka. Pandisha viwango, ushindane nao mpaka waachie baraka. Pandisha viwango, ushindane nao mpaka waachie baraka. Sema haleluya, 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 sema haleluya. Unajua, unaweza kukaa na mtu muhimu ambaye Mungu amemtuma kwa ajili yako na usimtambue, ukamchukulia poa. Wote wananiiteje? Wakasema wengine sema Elia, wengine Yohana Mbatizaji amefufuka, wengine mmoja wapo manabii. Wakasema na nyie sasa lazima ufahamu kiongozi wako amebeba nini, na lazima unitambue kwamba nimetumwa kwako. Ukijua kama nimetumwa kwako, hutapoteza muda. Nikikuita utafanya haraka.
Amina.
Kwa sababu nimetumwa kwa ajili yako. Unapopanga nitakutana naye siku yoyote, unabishana na Mungu, unabishana na baraka zako. Hivyo Mungu anasema na watu kupitia mtu. Tangia Agano la Kale, na anapenda hivyo kusema na watu kupitia mtu. Mungu hapendi kusema na wewe direct, ni mara chache sana. Kwa unapoona Mungu asemi na wewe direct kwenye wokovu wako, usifikiri umepoa. Sio kanuni ya Mungu kusema na kila mtu direct. Sio tabia ya Mungu. Asikudanganye mtu kwa wokovu wake wa bure na ujanja wake wa elimu ya dini ya uongo. Mshirika wa kawaida sema, tuende tukafanye maombi, tumuulize Mungu aseme na sisi. Mungu asemagi na watu ovyo. Mungu hayuko hivyo. Akazungumza na Musa, kawaambie 1 2 3, kawaambie A mpaka Z, akawaambia wakatekeleza na wakaenda vizuri. Baadaye wakasema tunataka na sisi kumsikia. Lakini Mungu Musa alikuwa anapewa maelekezo, anawapatia kama yalivyo. Baadaye wakasema tunaomba na sisi tuzungumze naye. Hivi unafikiri Mungu alishindwa kujifunua kwao?
Hapana.
Alikuwa na sababu. Viwango vyao vilikuwa vidogo. Hawakustahili Mungu aseme nao mdomo kwa mdomo. Lakini kwa kuwa wameomba na Musa inabidi achukue yale mawazo yao ayapeleke kwa Baba. Akafika akamwambia Mungu, unasema siku zote hujawahi kukosea, lakini wameniomba, ni ombi, wanataka wasikie sauti yako. Sio vile tu wanasikia.
Kwenye kinywa chao wanataka wasikie kama hivi ninavyosikia mimi kwako. Mungu akasema, Mungu anawasikia watumishi wake. Angeweza kukataa. Angeweza kukataa. Lakini kwa sababu hakutaka kumkondesha Musa, akasema sawa, huku Mungu akijua hawatastahimili. Huku Mungu anajua kabisa hawatastahimili ile sauti, viwango vyao vidogo. Lakini akasema sawa, waambie wakaoshe nguo zao, wajitakase siku tatu, wafue nguo zao, alafu watakuja nishuke niongee nao. Sijatoka kwenye ujumbe wangu.
Amina.
Na siwezi kutoka, kwa sababu ujumbe huo ni automatically kutoka huko juu. Basi wakaambiwa na Musa, fueni nguo zenu, jitakaseni. Kumbe hawaelewi. Na Mungu alijua hawa kuna mambo hawaelewi, wa kuelewesha zaidi Musa. Unafahamu mimi nimetumwa na Mungu kukuelewesha zaidi. Nikianza wewe kuongea na Mungu unaweza kurudi zero, haujaambulia hata moja. Ndio maana Mungu ananisumbua mimi Mtanzania mwenzako, yale ninayopokea sasa nikusaidie, nikuelewesha hata kwa kujichosha. Mungu apendagi kujichosha. Kuna mtu ananipata kuliko mtu mwingine. Basi wao badala ya kutakasa mioyo, badala ya kuacha masengenyo na majungu, wakafua mavazi yao ya nje, lakini huku wananyongeana midomo, lakini huku wengine hawasalimiani kanisani, lakini huku wengine wananuniana, nguo wamepiga pasi vizuri zinameremeta, halafu wanataka wakazungumze na Mungu. Sikia, wanapandisha, kumbe mioyo yao haijatakaswa. Na Mungu aliwapa muda wa kusafisha mioyo. Angalia vile wimbo ulivyo mzuri. Walikosana kosana na kumkosea Mungu, akawapa muda, akawapa nafasi ya kujisafisha, wakafeli. Pamoja na kupewa nafasi ya kujitakasa wakashindwa. Ora mashaka bongo. Wakapandisha pale juu, wakafika karibu na mlima. Musa akasema msiuguse mlima mpaka atakapowakaribisha. Kaeni pembezoni mwa mlima. Atakapowaambia pandisheni kwenye mlima, mtapandisha, lakini msiguse mlima. Alijua watakufa. Wakapandisha kina mama na kina baba, vijana na mabinti. Musa akasema, Baba, wamekuja Israeli, binti yako Sayuni amekuja, yule uliyemkomboa kwa Farao amekuja, useme naye. Mungu akaanza kushuka. Hawezi kuja dhaifu, lazima waweke heshima ili wakajivunie wanapotembea kwamba Mungu wao anatisha. Ilibidi ashuke na utisho. Mungu alikuja na utisho ajabu ili ajitofautishe na Farao, ajitofautishe na vinyago vyao, ajitofautishe na miungu yao. Hivyo alikuja na kishindo, alikuja na utisho, alikuja na utukufu mkubwa. Biblia inasema palitokea kishindo, moshi, ngurumo za ajabu, halafu cheche za moto na miali ya moto. Mlima ulianza kulipuka moto. Mungu anashuka na kishindo. Ilitakiwa kama wako kiroho wastahimili, wasimame, kwa kuwa walikuwa Wakatoa sauti kubwa, wanasema, baba yetu Musa, samahani, tusamehe sana, tunamwogopa, anatisha, hatuwezi kusimama. Ongea naye, atakachokwambia tuletee. Riba ikambashike hurabasambende lights, atakachokwambia baba yetu wewe tuletee, tutasubiri, tunasubiri yale atakayokwambia tutatenda. Wakaondoka. Mbona hatumuoni mtu pale? Mbona hatumuoni mtu pale? Wote walikimbia. Ni watoto wa Mungu, walikimbia. Ni baba yao, lakini walikimbia. Watu wanataka kumzoea Mungu, Mungu azoeleke. Mungu azoeleke. Kidogo tu Mungu amesema na mimi. Kidogo tu Mungu amesema hiki. Kidogo tu Mungu amesema hiki. Kidogo tu Mungu amesema. Mungu huyo sio kama mtani wako. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Hata Daudi hakuwa anasema mara kwa mara. Saa zingine anasema ngoja nikamuulize. Hajasema kitu hapa. Ngoja nikamuulize.
Amen.
Mungu angesema Daudi basi umepoa mpaka ukaulize. Ungesema umepoa mpaka uende ukaulize. Hawezi kukwambia hapo hapo haraka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anapandisha, anaomba, anamuuliza Mungu, nifanyeje? Mungu anamwambia fanya 1 2 3.
Amina.
Kizazi cha leo kina haraka, kina upesi, kinamharakisha hadi Mungu, kinakufa ovyo kwa sababu Mungu hawezi kwenda mbele yao mpaka watulie. Hora mashaka, wafate kanuni ya Jehova. Mtasikiliza wahubiri wengi mitaani, wazungu na Waafrika, lakini msiposimama kwenye mistari ya Mungu mtakufa mapema. Kwa sababu Mungu hababaiki na staili za watumishi wa jana na wa leo na watakaokuja kesho. Habadiliki wala hatishwi na mifumo ya watumishi iliyopo na inayokuja. Yeye atabaki ni Mungu jana, leo, hata milele na milele. Wataibuka watumishi, watakuwa, watanyauka, baadaye watakufa. Mungu atabaki kuwa Mungu. Kwa sababu sio kila mtu mtumishi ameibuka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mwingine anaibuka ajifurahishe mbele ya Watanzania, ndicho anachotaka. Mwingine anaibuka anataka umaarufu mbele ya Watanzania, ndicho anachotaka. Lakini sio shabaha wala sio lengo la Mungu, sio lengo la Kristo. Lengo la Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haya, turudi sasa kwenye somo letu. Nina vitu vingi vya kusema na nyinyi, vingi sana. Turudi pale. Kama arudi, nenda soma mahali pengine popote. Mbona watu wengi mnasoma tu, hata mke wako hayupo au mume wako hayupo, peke yako, anataka kusema na wewe kama wewe. Hapo yuko peke yake, hayupo mke wake wala watoto wake. Biblia inaweka wazi, Yakobo alikuwa peke yake, alafu akajitokeza mtu wa kushindana, wakashindana. Sasa twende.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake.
Huyo aliyemtokea alikuwa mtu gani? Sema kwa sauti. Alikuwa mtu gani? Akaanza kushindana na nani?
Ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa
Huyu malaika alipoona anazidiwa akafanyaje?
akamtegua.
Kamtegua Alishindwa ile vita. Malaika alizidiwa. Come on. Oh, Rama Sheke. Yakobo hizi nguvu alizipata wapi jamani? Alizipata wapi? Na yule malaika zile nguvu alikuwa nazo amezitoa wapi? Yawa! Ikamba sheke. Oh, Rama Seke yako. Malaika alikutana na mtu wa ajabu. Alikutana na binadamu wa ajabu, mtumishi wa ajabu, hajawahi kuona.
Akasema niache niende, maana kuna pambazuka.
Malaika anasema Yakobo, niache, acha kunishikilia, niache niende, kuna pambazuka.
Akasema sikuachi usiponibariki.
Ora masheke, sikuachi, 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 sikuachi.
Akamuuliza jina lako nani? Akasema Yakobo. Akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Hora, malaika anasema wewe ni mtu wa ajabu, umeshindana na Mungu tena umeshindana na watu, alafu wote umewashinda. Mtu mwingine anasema wewe uelewa Kiswahili nitakuelewesha, utaelewa tu. Ameshindana na Mungu, amemshinda Mungu. Hakuna anaweza kumshinda Mungu. Yaani katika kudai haki zake alishinda. Kwenye zile hoja za nguvu, kama Mungu alivyosema, njoo tuhojiane, nikumbushe, eleza mambo yako. Alieleza akashinda. Alieleza akamshinda Jehova, alieleza akamshinda malaika, alieleza akawashinda watu, aliwashinda wanadamu, alimshinda Mungu, alijieleza. Na wewe jieleze, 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 upate kupewa haki yako. Ujumbe huu ni mzito, kwa maana ni mkubwa sana. Nyie ni wachache, unawazidi. Naongea mbingu zinanisikia. Ujumbe huu unawazidi. Ulikuwa wa maelfu ya watu wanamtambua Kristo. Mungu akawashinda na watu. Uliwahi kutafakari haya mambo? Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anamshinda Mungu kwa hoja, kwa kudai haki, na anamshinda Mungu. Malaika akaropoka akasema, umeshindana na Mungu na watu, umeshinda. Oh, la mashamba, umeshindana na watu, umeshindana na Mungu, alafu umeshinda. Huyu ni mtu wa kawaida huyu. Huyu ni mtu wa kawaida huyu. Huyu ni mtu wa kawaida huyu. Anashinda huku na watu anawashinda. Maliza.
Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Jua likamzukia akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Kwa hiyo wana wa Israeli hawali ule mshipa ulio katika ufungu wa paja hata leo, maana alimgusa Yakobo panapo ufungu wa paja katika mshipa wa
Israeli hawali mpaka mshipa wa hapa, kwa sababu ni mahali alipoguswa baba yao. Lakini katika kutenguliwa lile paja, Biblia inasema Yakobo alifanyaje? Yakobo alifanyaje jamani? Yakobo alifanyaje jamani? Yakobo alifanyaje jamani? Ushinde. Unatakiwa ushinde. Unatakiwa ushinde. Akamng'ang'ania. Nataka baraka. Sikuachii. Hebu tusome hapo pengine tumalize, alafu mimi niendelee kisha niombe na wewe Romo Shaka.
Mwanzo 28:10.
Twende.
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha. Maana jua lilikuwa limekutwa. Akatwaa jiwe moja mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale. Akalala usingizi pale pale, akaota ndoto, na tazama, ngazi imeshushwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena na tazama,
Wewe watu watafanyeje? Katika wewe watu watafanyeje? Twende haraka.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka usingizini, Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, na hapa ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
Akaweka
Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nitarudi kwa amani,
nikirudi nami
nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
ora masheke.
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Amina.
Nani anasikia vizuri maneno haya? Mahali hapa 18 Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi katika kila utakachonipa mimi nitakutolea sehemu ya kumi. Katika kila utakayonipa, kila sio baadhi ya vitu, katika kila utakachonipa. Kama wewe ni mtoto wa Yakobo utafata haya. Yakobo ni baba yetu. Yakobo ni baba yetu. Tufuate kile baba yetu alifanya. Hawa wengine wametuzaa lakini hawakumcha Mungu. Wametuzaa ndio, wana nafasi zao, lakini sio kama Yakobo. Ni baba wametuzaa, lakini sio kama Yakobo. Baba wa kiroho ni baba. Baba wa kiroho ni baba. Na usipompa nafasi baba yako wa kiroho Mwakabenga kwenye maisha yako, una tatizo. Hujaokoka vizuri, una kiburi cha uzima. Kwa sababu uliokoka lazima uwe na baba wa kiroho. Mungu kakutana na Yakobo na utisho mkubwa, mpaka anaona malaika wanapanda wanashuka. Anaamka katika yale maono, akasema, sikujua kama hapa yupo Mungu, sikujua kama hapa ni nyumba ya Mungu, sikujua. Tabasamu. Inawezekana ukujua kama hapa iko Mungu. Sasa ujue, sasa utambue. Inawezekana ukujua kwamba mahali hapa ni nyumba ya Mungu. Sasa unajua. Maanisha kuabudu, maanisha na kutoa kwako, maanisha na kuabudu kwako, maanisha kwa sababu unajua. Sema haleluya. Sijifanye kama hujui wakati unajua. Yuko ambaye hajui, lakini wewe unajua. Sijifanye wewe unayejua kama hauelewi. Akasema, katika kila utakachonipa nitakutolea sehemu ya kumi. Kama utanilinda ninakokwenda, nitarudi kwa amani. Yaani nitoke na kuingia kwa amani, nikawa salama. Na chakula kama utanipa, maana ndio shida zetu, na mavazi kama utanipa, nisitembee uchi. Wewe utakuwa Mungu wangu. Wewe utakuwa Mungu wangu. Wewe utakuwa Mungu wangu. Wewe utakuwa Mungu wangu. Na katika vitu vyangu vyote nitakavyokuwa napata, nitakutolea sehemu ya kumi. Kwa sababu ya umbinde na uchoyo, watu wanaanza sehemu ya kumi ilikuwa agano la kale, uchoyo.
Uchumi. Hii dhambi inawaendesha na shetani ametumia mpaka wachungaji waharibu kanuni ya Mungu. Wanakuambia agano fungu la kumi kwa la agano la kale. Kama Yakobo ni baba yako lazima umfuate. Tunaposema Mwakabenga ni baba na Yakobo pia ni baba. Kama tunamkubali Mwakabenga lazima na Yakobo tumkubali. Kama tunakubali mafundisho ya Mwakabenga lazima tukubali mafundisho ya Yakobo. Lazima tukubali mafundisho ya Isaka. Lazima tukubali mafundisho ya Ibrahim. Lazima tuyatii. Unanisikia vizuri? Kitabu kinachofuata cha
Mwanzo 22:11.
22.
11.
Twende, alafu utamaliza hapo 28 Torati. Twende.
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamchukua huyo kondoo, akamtoa wa sadaka kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Itapatikana.
Malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni mara ya pili.
Anamuita kutoka mbinguni mara ngapi? Hachoki, ana vitu vya kumwambia kwa kile kitu amefanya. Malaika anataka azungumze naye tena.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki.
Katika kubariki Mungu anaapa kwa nafsi, anaiapia nafsi ya nani? Mashike. Ora sambo. Hakuapa kwa malaika, anaiapia nafsi yake. Huyu mtu nambariki. Anaiapia nafsi yake. Hakuna malaika kunizuia, hakuna mtu gani kunizuia. Ndio maana yake aliiapia nafsi yake, akajiapia mwenyewe. Anasema nimeapa kwa nafsi yangu kukubariki, nimeapa, lazima nikubariki. Oh, tama samba. Twende.
Na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika
Na tosha. Kumbukumbu la Torati. Chap chap. Naunganisha vitabu hivyo vyote.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo
Kwa bidii utunze kuyashika kwa maagizo ya nani? Kwa ulegevu. Kwa kujaribisha jaribisha. Kwa kujaribisha jaribisha. Utunze maagizo ya Mungu kwa kujaribisha.
kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Zitakujilia alafu zitafanyaje? Zitakujilia alafu zitafanyaje?
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Yaani popote utakapoenda wewe, popote utakapotaka kuishi wewe, iwe mashambani iwe mjini, utafanyaje? Twende mama.
uzao wa wanyama wako na wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na wa kondoo zake. Litabarikiwa kapu lako na chombo cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako
Mungu ataamuru nini? Ije. Mungu ataamuru nini? Ataamuru ije. Twende.
na mambo yote utakayotia mkononi mwako, naye atakubarikia na katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Na mambo yote utakayotia mkono wako Bwana atafanyaje? Mambo mawili, jambo moja. Mambo, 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 yaani yote, iwe biashara, iwe mifugo, iwe kilimo, iwe kitu gani, mambo yote, mambo yote. Twende.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuita Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kama alivyokuapia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuita kwa jina la Bwana, watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
Mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako Katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana. Tuko pamoja? Mstari wa 12, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kukubarikia kazi yote ya mkono wako. Kazi yote, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Kumbe Mungu anajua tunakopa. Kumbe Mungu anajua tunakopa. Mungu anafahamu na kwamba hupendi kukopa, ila inabidi. Sasa tulia, fike wakati ukopeshe. Si mwenyewe amesema atageuza mambo, badala ya kukopa utakopesha, badala ya kukopa utakopesha, badala ya kukopa utakopesha. Kwa mantiki hiyo Mungu anayajua maisha yako vizuri kuliko unavyojifahamu. Shida zako anazijua zote. Nini kifanyike? Lazima tufuate kanuni ya Mungu. Ataziamuru baraka zikujilie na ku hizi ni baraka za ajabu. Yaani Mungu ataziamuru zinakufukuzia. Ameenda huko. Hizo baraka za Mungu zitasema ameenda huko. Amekatisha hapa. Kata boshamba. Amepita hapa. Rama zinakutafuta. Sio wewe utazitafuta. Anasema zitakufuata, sio wewe unazifuata baraka. Zitakufuata. Rama santo, zitakufuata. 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 Lakini sharti ni kushika maagizo ya Mungu ili zikufuate, baraka zikufuate. Shika maagizo ya Mungu, baraka zikufuate, baraka zikutafute, baraka zikujilie, baraka zikufuate, tena zikupate pale ulipo. Anasema zitakujilia na kukupata, yani zitakukuta. Kwa mantiki hiyo hutakufa kabla hujazipokea. Amesema lazima zitakupata. Hakuna kufa kabla hujazipata. Hakuna kufa kabla hazijakukuta. Anasema zitakujilia alafu zitakupata ukiwa hapa. Hizo ni baraka za hapa duniani, sio baraka za kule juu. Hizi baraka tunazozungumza sio baraka za mbinguni, ni baraka za hapa. Utofautishe na kule mbinguni. Hizi ni za hapa, hizi ni za hapa, hizi ni za hapa. Anasema zitakujilia na kukupata, zitakujilia alafu zitakupata. Zitakuja zitasema sisi ndio baraka, utazishuhudia. Lakini hakuna kitu kinanibariki sana kama Biblia inavyosema Mungu ataziamuru. Kumbe kuna baraka zingine zisingekuja, tungetia huruma, tungetia huruma, tungetia huruma. Yaani pamoja na bidii ya utafutaji pesa na maisha, kuna baraka zingine haziji mpaka aziamuru. Ndio maana unaweza muda fulani ukasota, ukahangaika, ukahenyeka, alafu unaangalia una akili ya kutosha, una maarifa ya kutosha, una mbinu za kutosha, unamzidi hata yule anayeshika hela na yule mwingine, lakini unaona mambo hayajaenda, hajaamuru, hajaziamuru, hazijaamuliwa. Na ili aziamuru, shika maagizo, kwa sababu zile za kuziamuru hatuzipati mpaka aziamuru. Baraka zingine hatuzipati mpaka aziamuru. Asipoziamuru tutaishia. Sema haleluya. Jesus ataziamuru. Sio wizi wizi, hizo sio baraka.
Mtu anawaibia watu hela, hizo sio baraka. Zingine sio baraka. Unaona watu wamemiliki vitu, zingine sio baraka, ni majanga, ni laana zinawatafuna. Ziko baraka zenyewe kutoka kwa Bwana. Sio kumuona mpagani fuga majini na nini ukasema ana majumba na nini, hizo sio baraka. Zile sio baraka. Zile sio baraka. Hawakuzipata kwa Bwana. Baraka ni zile tunazozipata kwa Bwana. Utajiri na heshima, utajiri udumuo. Mungu anasema viko kwangu. Utajiri na heshima, utajiri wa kudumu. Kinyume cha hapo ni mambo ya kishetani. Kinyume hapo cha hapo ni hizo kafara za watu wanamwaga damu za watu. Sio baraka zile. Zile nawaambia sio baraka. Zile sio baraka. Mtu anafuga majini apate hela, zile sio baraka. Hizo sio baraka. Tofautisha baraka na hayo matatizo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Zile sio baraka. Watu wameua watu, wamemwaga damu za watu na nini, huku anamiliki maduka anafanya nini? Kuna baraka? Zile roho zinamlilia. Anajikaza kwa watu, watapiga makofi na kumsifia, yuko vizuri, ana gari nzuri, ana nyumba nzuri, lakini yale maroho yanatembea masikioni mwake, sauti ziko masikioni mwake zinapiga kelele, na maisha yake ni mafupi chini ya jua. Zile sio baraka. Tung'ang'anie baraka zetu, baraka zidumu, baraka na heshima. Wafuga majini hata siku wanapoondoka duniani wanaondoka kwa aibu, wanatia huruma, kwa sababu anakokwenda haelewi. Haelewi nenda kuishi maisha gani, haelewi nani ataenda kumpokea. Alitamba kwa watu Tunduma, alipanda tamba Tanzania, alitamba kwa watu wa Songwe, akawatambishia, lakini roho yake inapoenda majanga, ni shida, ni tabu. Baraka za Mungu hazina majuto, zina majuto. Mtu anabarikiwa alafu anapoondoka duniani anaondoka kwa amani kama Isaka. Kasema, Esau mwanangu, katafute chakula kitamu nile mwanangu, nikuachie mibaraka. Nenda katafute chakula nikuachie mibaraka, nile kamwisho. Baraka zisizo na majuto. Amekula, amejisikia, alafu anataka apige msosi wa mwisho, alafu ingie chumba kingine. Baraka zisizo na majuto, baraka zisizo na majuto. Kuna watu wengine wanatembea na laana. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtu aliyeishi miaka 100 katika maovu ni miaka ya laana. Wanapokezana matatizo. Nakuta wakakazeka na kufa, kalikuwa na uchawi na vizimba, kanatafuta mtu wa kumpatia mikoba. Watu wanarithi matatizo, wanarithi majanga. Hayo hayatakiwi. Elisha akaagana na ndugu zake, akamfuata Eliya mtumishi wa